Fresh news from SeeTheAfricanTV.
Lakini tunaomba, hilo ni ombi, watakapokaa wakaavyo waangalie vitu kama hivi na virudishwe. Alafu tulikuwa tunaomba kitu kingine, maandalizi kwa watoto wadogo ambao kwa sababu tuna mashindano mengi ambayo yanakuja huko mbele, tusiangalie kwamba kupata mafanikio kesho, tuandae yao ambao watakuja kupata mafanikio miaka 20, 30 mbeleni. Kwa sababu tukiwaandaa leo, unamwandaa namba 6 atakuwa na mbadala wake nyuma, yule mbadala wake ana mbadala wake nyuma, yule anayemuona mwenzio role model anapokuwa anatoka tuna replace namba 6. Kama tutafanya hivyo na imani, mpira sio ndumba, mpira sio uchawi, kufuata tu yale ambayo yanatakikana katika mpira. Tukisema tulete maneno maneno mengi, kama sasa hivi ukiangalia media zimekuwa mingi, kila mtu anakuwa anazungumza anachojisikia. Mtu anafungua online yake TV, anaweza kumtafuta mtu tu hata asiyejua mpira, asiyejua nini. Na siku hizi kinachovutia hizi jezi, mtu akivaa jezi ya njano au nyekundu na jezi nyeupe, jezi ya blue, kamaliza. Hamna shughuli yote ambayo inaendelea. Unakuta na useme mpira kama anajua. Kama watapata vile vitu akaambiwa nenda sehemu fulani kasome. Si unataka kujua mpira, kaangalie vile vitu viko vipi. Na imani Watanzania wote tutakubaliana kwamba fulani anajua, fulani hajui. Sisi kasumba na tabia kubwa Tanzania, sitaki kukubali kwamba wewe unajua au mimi sijui. Hicho ndio ambacho kinatukwamisha mpaka leo hatupigi hatua kwenda mbele, na mafanikio yanakuwa ya mtu mmoja mmoja kila leo. Mimi kila siku nasema hivi, mimi aliniinspire kuingia kwenye mpira ni babangu mzazi. Babangu mzazi ndo kaniinspire kuingia kwenye mpira. Kwa sababu aliniweka karibu sana. Aliniweka karibu sana. Mimi mpaka nakuwa sijakuwa karibu na vitu vingine vyovyote zaidi ya mpira. Mpaka nafikia umri huu. Nasema mpira wa zamani unajua ulikuwa kama mpira wa Ulaya sasa hivi. Unakuta watu wa Mbeya wanaipenda timu ya Mbeya. Watu wa Songea wanapenda timu ya Songea, watu wa wapi wanapenda timu ya wapi. Lakini kwa sasa hivi imepungua. Sasa hivi na imepungua, na sasa hivi ni hakuna kabisa, kwa sababu kila zama kinaenda na zama zake. Ndio maana kama sasa hivi unakuta kuna analog, sasa hivi kuna digital. Ndio maana nasema kila kitu kinaenda kwa zama. Waliokuwa wanaongoza zamani na wanaongoza sasa hivi tofauti. Zamani ulikuwa unaongozwa na mkurugenzi wa NSSF, unaongozwa na mkurugenzi si wa bima, mkurugenzi wa wapi, katibu si wa wapi. Sasa hivi leo hii unakuta chama cha kiongozi wa mpira anaongoza mfanyabiashara wa sehemu fulani. Alafu katibu anamchagua mshikaji wake tu alikuwa naye. Makamu wa mwenyekiti sijui anamchagua rafiki yake. Zamani kulikuwa hamna kitu kama hicho. Alafu zamani walikuwa wanapenda kwa dhati. Yaani sasa hivi sio for future. Sasa hivi mpira sasa hivi sio for future. Yaani niingie pale sio nikaisaidie. Naingia pale ujue nikasaidie. Ndio maana unakuta watu wengi, ndio maana unakuta ndio maana hivi unakuta watu wengi sana walikuwa wanafuatilia mpira. Hata sasa hivi ile mpira basi. Unakuta naangalia tu kwenye social media, nani Yanga kashinda. Leo hii mtafute mchezaji wa zamani yoyote, mwambie kutajia first 11 ya Simba. Mchezaji aliye miaka 98 tu. 98, mtajie first 11 ya Simba. Anaweza akaja akamuuliza Christopher Alex ambaye Christopher Alex ni marehemu sasa hivi. Mtu anakutajia design hiyo kweli? Twendeni tubadilike, tuangalie vitu gani ambavyo vinakuwa vinatakikana sasa hivi. Lakini tukileta uongo uongo kwenye mpira itakuwa ni ngumu sana. Lakini zaidi ya hapo mimi ni muumini sana wa mpira wa vijana. Mimi wadogo zangu wamefuata nyayo. Mwanangu ndo anajua mpira kuliko hata mimi. Siwezi kumkataza. Siwezi, ndo talenti yake. Yaani yeyote yule mtu mwenye talent, yani siwezi kumkataza. Alichoona mtu kinamfaa ndio hicho hicho akifuate. Kisije kuwa kibaya. Lakini kama ni kizuri ataona kinamsaidia kwenye maisha yake, sina budi kumuunga mkono, sina budi kumpa support ya kila aina na uwezo wangu wote niliokuwa nao. Mimi nachosema jue vilabu vya Tanzania, watoto wa siku hizi wana grow up mapema sana. Teams under 17, under 20 walikuwa wamezuia. Wa focus sana timu za under 17 na under 20. Ili hela ambayo unaitoa kupeleka nje, kama utawekeza kwa watoto, ukawa unawapa kile kitu ambacho kinatakikana, ukawapa facility zote ambazo zinatakikana za kiuchezaji, ukapa misingi yote ambayo inatakikana ya kiuchezaji. Na imani Tanzania tunarudi tena kupunguza wimbi la wale watu wanaokuja hapa. Ni wanaokuja hapa watakuwa wanakuja ile wanajua kweli. Kwa sababu kama sasa hivi anakuja mtu tu muongo muongo, ili mradi tukatoka nchi fulani, basi. Faraja uwezo ukamchukua mchezaji hapa na miaka 27 ukamwambia aende atoke, sio aende professional. Wakati hapa kwenye challenge hapa ni ndogo. Nilimchallenge mdogo wangu Simoni alipoenda hii Saudi Arabia. Nikamwambia dogo, kwa nini usiende Europe moja kwa moja? Alichoniambia, Brother, too late sasa hivi na mwaka wa 29 huu. Huu mwaka wa 29 brother, itakiwa niende mimi Europe miaka 4 iliyopita. Nikamwambia mdogo wangu kweli umekuwa, sasa pambania sasa hivi kile ambacho unakiamini, fanya vile unavyokiamini, kuja kupumzika upumzike vizuri. Mimi napenda nitaje watu watano ambao walikuwa ni hatari sana. Mimi nitaanza na Ronaldinho, atakuja Ronaldo Dilima, atakuja Jay Okocha, atakuja kuna mtu mmoja hivi anaitwa Guti. Si kama alimshuhudia anapiga Guti. Alafu akitoka Guti atakuja kumuita Fundi Chuma, nilikuwa namuita Fundi Chuma Michael Essien. Na kuna mtu mmoja anaitwa Steve Allen. Nakumbuka kama watu wawili nishakutana nao. Michael Essien nishalima naye, nikaona kabisa yeye kweli huyu mgumu, na kuna baadhi ya vitu unakuwa unajifunza kwake. Tanzania na Ghana. Kumbuki mwaka ilikuwa ni friend match, alikuja hapa Tanzania na Ghana. Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani. 2009. Kitu kama 2009, 2008. Yeye midfield, mimi midfield, tulikuwa tunakutana katikati. Sema unaona kabisa aliyekuwa mbele amekuzidi, ila wanakuwa wanakupa ile nguvu ile mechi ilivyoisha. Wanaambia kabisa nyie mnajua, au sio? Sema inatakiwa mtoke step hii mwende step ya pili. Hiyo kweli, kwa sababu mapendekezo yametoka kwa watu wengi sana yani. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki. Kwa sababu walinifuataga watu wengi sana mpaka nikawauliza hivi, mtoto wa Pele mnamjua? Pele kamaliza mpira alikuwa anafundisha wapi? Sina, lakini watu wakaniambia, nifuata, wakaniambia babu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wengi sana yani. First of all, kwanza umeacha legacy ambao watu wengi wanataka kujua Chuji ni mtu aina gani, ukana Chuji kwa sababu bila imani tunakaa mimi naye tunaongea, ukikaa na watu wengine kwamba mimi Chuji mshikaji wangu hawezi kuamini, watakuuliza mshikaji wako vipi? Wewe unakaa naye unaongea naye vipi? Au sio? Hicho ndio kilichopelekea kwamba kwa sababu mimi ni mtu mmoja, nikiwa kazini ni mtu wa serious. Ule userious wangu watu wanachukulia mpaka hata nikiwa niko nje, huyu jamaa acheki, sio jamaa afanya nini, huwezi kuongea naye chochote. Au sio? Lakini mimi siko hivyo. Ndio maana nikasikiliza ushauri wa watu walivyoniomba, nikaona kweli. Na kweli nilipoanza tu kumaliza lesson yangu ya kwanza, nikaanza mashindano ya Ndondo Cup, first of all team nikaifikisha mpaka robo finali. Au ushauri, watu wengi walikuwa wanapiga simu. Watu wengi walikuwa wanapiga simu sana wakiangalia Ulaya kwamba mtu alitoka kwenye mpira, afu leo hii akiwa anafundisha, hususan akiwa anacheza midfield, kwa sababu duniani kote ukimkuta kocha midfield au central back au striker, huwaga ni makocha wazuri sana duniani. Sasa watu wakiona kile kitu mbali kweli, na mimi kweli kwenda kusoma, mfano mzuri unaweza kuona kabisa vile instruction ninazowapa vijana, vijana kweli wanapokea. Tukaenda kucheza michezo mtaani kwa sababu tuko nao muda mrefu, lakini kuelekeza katika 10, mawili, matatu, manne, matano na kuwa nafanyika na kweli una kile unachokitaka kinawezekana. Ndio hapo nikaona ngoja nitilie mkazo basi kuendelea, kwa sababu kama ni hivi nitawasaidia vijana wengi. Mpaka sasa hivi nilivyo, yani hapa naendelea na masomo yangu, lakini unakuta vijana kila siku, brother unamaliza lini? Ukipata timu brother, nataka kuja timu yako. Brother unamaliza lini? Katika maisha ukipata watu ambao wanakufurahia sana katika kazi yako, unafanya nao kazi, mshukuru sana Mwenyezi Mungu na jambo lako ujue litakwenda vizuri. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo bado sijamaliza, lakini naona mwitikio wa vijana ni mzuri na huenda kuwapa support. Naona wale ambao nawaelekeza wanafuata yale ninayotaka. Kila siku mimi nasemaga namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie kwenye kila jambo. Kuna timu moja Temeke inaitwa Bullet FC. Yani waliniomba yule ambaye mwenye ile timu aliongeza katika ile mashindano, aliniomba mimi nikawa msimamizi wa wale vijana. Na kweli wale vijana nilikuwa siwafahamu, lakini wao wananifahamu. Na ukisema kitu wao wanatekeleza na wanasikiliza. Nikaona je, hawa siwafahamu, kuna wangapi ambao siwafahamu? Imagine leo hii nikisema nafanya kliniki Dar es Salaam uwanja wa Taifa, watakuja watoto hata 5,000. Yaani ndio hiyo lengo langu, sema ndo tunaanza katika maandalizi. Ngoja kwanza nimesema nishukurupuke kwanza nimalize kusoma, sitaki kucompare vitu viwili wakati mmoja, nisije nikarudi kama nilivyoanza mwanzo. Kwa sababu ukianza kufundisha, ukishaanza kupata pesa, concentration yako itakuja kozi nyingine, huwezi kwenda kusoma, utaconcentrate na nini? Maarifa yatabakia pale pale. Na sio mpaka nimalize maarifa yangu kwanza. Ina maana hata mtu akinitaka, usimtake kwa mdomo, Angalia vile nilivyoweka pale mezani, viangalie. Kama utaviweza sawa, kama huviwezi niache niendelee na shughuli zangu nyingine. Atakayetokea atakayeviweza nilivyoviweka mezani, nitafanya naye kazi. Lengo langu kubwa ni kuwasaidia vijana. Hakuna kitu kinachoniuma mtu ambaye anakuwa ananipenda alafu nisimpe kitu ambacho nilichokuwa nacho mimi. Huo utakuwa ni uchoyo mmoja, na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe apende. Nilichokuwa nacho mimi nishamaliza, inabidi niwagaie na wengine nao waviendeleze. Unakuta strategy zao, plani yao ilikuwa ni kuchukua kikombe, lakini sasa unakuta plani yao imezidiwa na plani ya SMP tofauti yani. Kwa sababu unakuta kila mwalimu anaingia kwenye ligi au wachezaji wanaingia kwenye ligi, huwaga na malengo yao. Malengo yao ilikuwa ni kuchukua ubingwa, lakini sasa unakuta ubingwa wenyewe wameukosa. Ina maana kama wameukosa, ndo mnakaa sekretari nzima ile benchi la ufundi wanaangalia season iliyopita tumekosea wapi, tumekosea sehemu fulani. Kwa hiyo sehemu fulani inabidi tuje tuifanyaje, tuirepair ili turudi season mpya tukiwa na nguvu mpya, yale tulikuwa na mapungufu twende tukayazibe. Lakini all in all wamekosa, wamepambana. Mimi cha kwanza kabisa tuwekeze kwa vijana. Yaani nilikuwa naomba serikali na chama cha mpira wa Tanzania tuwekeze kwa vijana. Kama inawezekana ikafanyika scouting ya nchi nzima, wakateuliwa vijana, wale vijana ambao labda wanakuwa wanasoma wakawekwa katika shule moja, kila baada ya season fulani hivi ya likizo, wale wanatolewa wanapelekwa nchi fulani kwenda kupata uzoefu ambao wakiwa ni wadogo. Tukianza kuandaa wakiwa na miaka 14, 15, tukija kufika watoto miaka 17, sisi tutakuwa na kitu kimoja ambacho tumekipata. Ambacho kitu tumekipata tusiwekeze kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tutasema yani ni uongo. Tutaenda kuchukua wachezaji sehemu wapi wapi, lakini ni uongo. Uongo mkubwa sana. Kwa sababu ukitaka kuangalia kama sasa hivi, mfano mzuri Azam, akademi yao haijaikomalia sana, lakini angalia wachezaji wengi wa timu ya taifa walipita katika mkono wa nani? Wa Azam. Imagine kama timu 10, 15 zingekuwa zinafanya hivyo, Tanzania tungefika wapi? Lakini all in all tunaomba serikali ndo baba. Tunaomba TFF ndo baba tasnia ya michezo, tasnia ya mpira, sio michezo. Michezo iko mingi. TFF wajaribu kuliangalia hili, kuanza kuwekeza kwa vijana. Sasa hivi wamefungua sports center mbili. Hizo sports center mbili hazitoshi. Ina maana kama kuna watu wengine wanaweza kujitolea wakaongeza na mikoa mingine kufungua sports center, kwa sababu sasa hivi uzalishaji wa walimu ni wengi sana, zifunguliwe na watu waende wakafanye kazi. Lakini all in all tunaomba washike mikono vijana, baada ya miaka miwili tutakuja kuona matunda yao vijana. Siku zote bwana, kwenye muumini wa management mimi huwaga sina. Ndio maana unaambiwa kila sehemu kuna idara yake. Mimi ukiniambia idara ya kwenye technique, tactic, masuala ya uwanjani, lakini kusema kwamba sijui hao wameingia mkataba na hao na kwa sababu wanaona duniani kote wanaona vitu vinavyoanzishwa vinakuwa vina manufaa au havina manufaa. Kama vinakuwa vina manufaa, hicho kitu kama kina manufaa kitasaidia klabu, kitawasaidia na wao wenyewe na wachezaji ili kupunguza zile gharama. Hizi timu kinachokuwa kinakwamisha mpaka watu wanakuwa wanalalamika sana, source of income. Wameshindwa kujitengeneza source of income, ndio maana mpaka leo hizi timu unakuta Yanga wakiwa na matatizo lazima waende wakapiga magoti kwa mtu fulani kwenda kulia shida ndio aje pale. Simba akiwa na matatizo lazima akapiga magoti kwa mtu fulani. Lakini hizi taasisi kama ingekuwa zimejiendesha zenyewe, wanapata sponsor kwamba bwana, sikia nikwambie, sisi tuna taasisi yetu iko 1 2 3, tuna logo yetu hii hapa. Katika logo yetu hii hapa, sisi tunaomba tufanye kazi na wewe labda miaka mitatu. Katika hii miaka mitatu tutengenezee kit, sisi tutengenezee nini nini na nini. Fanya biashara. Katika hiyo biashara yako utakuwa unafanya kila labda mwisho wa mwaka, asilimia utakuwa unaipata na sisi kidogo tuingize katika akaunti yetu. Hiyo wangeweza kuifanya kitu kama hicho. Baada ya miaka miwili, miaka mitatu, wana uwezo wa kujimilikisha wao, kwa sababu sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, watu wengi sana wanatafuta sponsorship. Yeah, hicho ndo kikubwa, ni kikubwa na nilichokuwa hicho ndo kikubwa. Na tunasema kitu kimoja, hizo timu ambazo zinakuwa zinashindwa kufanya hivyo ni timu nyingi ambazo watu wanachangishana. Si timu ya mkoa wetu, tumatajiri, tumependa. Leo umeamka kwa mkeo umekorofishana, timu inaenda kwenda Mbeya, utoi hela, timu haiwezi kwenda. Lakini kama anajitokea taasisi au anajitokeza kampuni, makampuni yako mengi. Mimi nilikuwa naomba makampuni yaweze kwenda kutia mikono katika zile vilabu, kwa sababu sasa hivi Azam walichosaidia, wamesaidia mishahara. Lakini kuna facility nyingine hizi ndogo ndogo inabidi makampuni yaende akasaidie. Hizi motivation kwa wachezaji, kwa sababu huwezi ukafananisha mchezaji anayecheza timu gani tuseme labda anayecheza timu yoyote ndogo ndogo na mchezaji anayecheza Simba na Yanga. Motivation ya Simba na Yanga huwa ni kubwa.
Motivation ya hizi timu ndogo huwa ni ndogo sana. Mnaweza mkacheza leo labda Coast na Mtibwa, gate collection itakayopatikana pale inapatikana shilingi 7,000, mnagawana bei gani? Lakini Simba na Yanga gate collection inapatikana hiyo katika mikataba yenu, nakuta mmeingia mikataba kuna bonus. Klabu ndogo haiwezi kuingia naye bonus, utasaini mkataba wako mwaka mmoja, utapata mshahara wako, basi umemaliza. Lakini hizi timu kubwa unaweza kuweka vipengele vyako, nataka 1, 2, 3, 4, 5. Kama kampuni zitatokeza, wajasiriamali watatokeza kwenda kuwasaidia hivi vilabu, na imani mpira wetu utakuwa umekua zaidi, mpira wetu utasogea zaidi, na vijana ambao tunakuwa tunawasema na imani watajua kile kitu ambacho cha kufanya. All in all, vijana wapambane, vijana wajitoe kutetea taifa lao, kutetea nafasi zao, ili mpira wetu wa Tanzania uweze kusonga mbele.
Unaangalia Road to Road Africa. Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.